Barabara kabisa mtazamaji, jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, labda kukupatia tu taswira masura kamili ya kile ambacho kilichoendelea hii leo, ikiwa leo ni tarehe 24 mwezi Oktoba 2015, ilikuwa siku ya mwisho ya kampeni za wagombea wote wa uchaguzi hapa nchini Tanzania 2015 ambazo zilimalizika vyema kwa amani, maanake tulizishuhudia hapa katika uwanja wa Jangwani. Mtazamaji, zilianza mwendo wa saa 4 saa 5 hivi kabla viongozi kuingia mwendo wa saa 6 saa 7 na kuendelea hadi mkutano wenyewe mwendo wa saa 9 hivi. Kama ulivyoshuhudia, tulikuwa tumekuletea pia mara kwa mara, tunakuja tunakuelezea kile kilichokuwa kikiendelea. Na katika mkutano huu wa hapa Jangwani ambako ulikuwa ukiongozwa na mgombea wa urais kupitia muungano wa Ukawa ambaye anawakilisha chama cha Chadema, si mwingine bali ni Edward Lowassa, alisisitiza mambo muhimu sana ambayo anadhamiria kuyafanya. Na vile vile katika eneo la Mwanza mapema jioni hii ya leo, vile vile tuliweza kuarifiwa kwamba mkutano kama huu wa kisiasa ulikuwa ukiendelea katika eneo lile ambapo chama cha CCM kupitia mgombea wake John Mapombe alikuwa pia hapa, John Pombe kumradhi, Magufuli alikuwa pia sehemu hiyo ya Mwanza ambako alitamatisha mkutano wake jioni hii. Wote walikuwa wanaendeleza sera za vyama vyao katika kuuza sera zile kwa wenyeji ambao walikuwa wamejitokeza hapa nchini Tanzania. Miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yamesisitizwa na baadhi tu ya wale wagombea pamoja na wagombea wenza ni kwamba wanaleta mabadiliko. Kwa mfano hapa wanataka mabadiliko halisi, wanasema wamechoshwa sana na utawala ambao umekuwepo. Hivyo basi kuna hoja ama ni hali sasa kuwe na mabadiliko katika sekta za huduma kwa wananchi, katika sekta za afya, katika sekta za elimu na katika sekta pia ambazo wanasema zimezagaa katika kwa njia moja ama nyingine. Hivyo basi kuna haja ya kuleta taswira mpya. Kwa upande mwingine pia sehemu ya CCM kule nao pia wanaendeleza kwamba wangetaka kuleta mabadiliko, lakini kwa upande mwingine yao kidogo iko tofauti sera zao na hizi sera za chama cha Chadema ama Ukawa kwa ujumla. Miongoni mwa mambo ambayo wenyeji wenyewe pia wameweza kutoa hisia zao hapa, wanasema kweli kuna ule mwamko ambao wangependa sana kuona mabadiliko hapa nchini Tanzania. Manake miaka 54 ya chama cha CCM, hisia zao ni kwamba baadhi yao wanasema kwamba hakuja kuwa na mwamko ambao unaostahili ama uende sambamba na namna siku zinavyokwenda ama wakati uliopo hivi sasa, na hatimaye tuwe katika ushindani pamoja katika bara la Afrika na hata ulimwengu kwa ujumla. Basi ili kuweza kupata taswira kamili ya hoja ama hisia za wenyeji, mwanahabari mwenzangu ambaye tulikuwa naye hapa ambaye ni Paul Nabiswa aliweza kupata kuzungumza nao na kutuandalia taarifa ambayo inaangazia kwa kina hisia za wenyeji na hata pia viongozi ambao wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanapitisha ama wako katika kupitisha zile sera ambazo wanataka kuwapa wenyeji hapa nchini Tanzania, lakini kwanza kuwe na uchaguzi ambao itakuwa ni katika ile hali ya kuwauza. Hebu tuweze kusikia hisia hizo.
Mkutano wa mwisho wa muungano wa kisiasa maarufu kama Ukawa hapa Tanzania, na wamekubaliana kwa kauli moja kwamba watashinda katika uchaguzi wa kesho, uchaguzi ambao umetajwa na wengi hapa Tanzania kuwa na msisimuko wa aina yake. Kama unavyoona nyuma yangu, wafuasi wa Bwana Lowassa wanaruka kila mahali na inanitatiza kidogo, lakini ndio hivyo, uchaguzi hapa umeshika kasi na wameonya chama cha CCM kwamba kisijaribu kwa vyote vile kwa wizi wa kura na mambo kama hayo.
Rushwa ya uchaguzi ni sera ya CCM na ndio sera ya kuwakandamiza Watanzania. Tuikatae, tuchague mabadiliko, tuichague Chadema.
Kwa Zanzibar wanasema hivi kwamba watampa kura nyingi sana Mheshimiwa Lowassa.
Baadhi ya mambo ambayo muungano huu wa Ukawa umesema ni pamoja na kuhakikisha kwamba afya ya wananchi inadumishwa, elimu inaimarishwa, uchumi wa nchi ya Tanzania ambao wenyewe wanahisi kwamba umedorora, vile vile unakuwa kwa kiwango cha juu. Vile vile Bwana Lowassa ametaja mataifa kama Kenya ambayo ni jirani na Tanzania kwamba yameendelea kwa sababu ya kutafuta mikakati na mbinu za kujiimarisha.
Tumejizatiti kuliandaa taifa kwa ajili ya mapinduzi ya kweli katika elimu, kilimo na viwanda. Tumejiandaa vema kuwaongoza Watanzania Kuachana na mawazo ya kutegemea wafadhili na kuondokana na hulka za kuwa taifa ombaomba.
Pamoja na kwamba mkutano huu ni wa chama cha upinzani, maafisa wa polisi wa Tanzania wako katika eneo hili kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa.
Kwa sisi Watanzania tunahitaji mabadiliko na tunamwamini sana yeye akija, akiingia madarakani kwamba tutapata mabadiliko.
Kwa sasa hivi na imani kwamba hivi akiingia urais madarakani, kila kitu ingalau urais wetu kidogo ingalau utaboreshwa.
Sisi tunataka wanetu wapate elimu ambayo, yani elimu ndio msingi wa mtoto.
Wametunyima elimu cha kwanza.
Ukitaka kumpa ulisi mtoto, mpe elimu, sio mwachie shamba au mwachie nyumba. Unaweza kumwachia nyumba, baadaye umekufa yeye akauza kwa sababu hajui umuhimu.
Naam, hizo zimekuwa kauli mbalimbali kutoka kwa wafuasi wa chama cha Chadema. Mimi ni Paul Nabiswa kutoka katika uwanja wa Jangwani, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, basi kama ulivyoona, hizo ni baadhi tu ya matatizo ambayo yanayowasibu wenyeji hapa nchini Tanzania. Na labda pia kwa upande mwingine, labda kidogo tu nikupe picha halisi ya jinsi mambo yalivyokuwa, manake ni uchaguzi unaofanywa katika mataifa ambayo ni kama Tanzania bara na pia kule sehemu za visiwani pia. Kesho pia kutakuwa na uchaguzi ili kuweza kuchagua viongozi wake.